Sasa ilikuwa tu hali ya utoto tuseme.
Na hali ya utoto, yani sikuwa najijua kabisa, kwa sababu muda wenyewe sikuwa hata nimesoma madrasa, sijui chochote katika dini ya Uislamu, lakini mimi mzaliwa wa Kiislamu.
Aha, aha, mm, mm, mhm. Okay, Kiislamu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na unaweza anza tu kuambia watazamaji jina yako ndio twende tukiendaga.
Kwa majina naitwa Abdul Majid Manshur.
Mhm. Manshur. Abdulmajid Manshur alizaliwa wapi?
Abdul Majid Manshur amezaliwa sehemu za Siaya County ambapo amekuwa sehemu zile sehemu ambazo nimekuwa ni huko Siaya County, part of Busia County, part of Kajiado County.
Mhm, mhm, mhm. Naam. Mhm,
Sasa ni katika hali ya kutembea tembea tu.
mhm.
Naam.
Naam, watazamaji, Abdul Majid ako na historia yake katika dini. Alizaliwa katika dini kwanza. Baada ya hapo kuna vitu zilifanyika, aka si kuritadi, lakini akapoteza mienendo, akarudi katika njia sio sawa, then baadaye akawa Muislamu tena. Abdul Majid, tukianza tu, ilikuwa vipi? Je, uliniambia ulizaliwa katika Uislamu, ikaja ikawa aje sasa?
Naam. Ah, nimezaliwa katika dini ambapo ilikuwa ni mwaka wa sema 2004, 2004, ambapo kidogo kulingana na wazazi wangu katika hali ya kutembea tembea kutembea tembea katika kutafuta, ambapo hizo enzi tulikuwa wadogo.
Mm, mhm,
Sasa baada ya kutimiza miaka 5, ile muda ambao ningeanza shule, sasa nilienda kwa wasema bibi yangu au nyanya yangu.
mhm, mhm,
Sasa kufika kwa nyanya yangu ambaye yeye hakuwa Muislamu kwa upande wa mama, lakini kwa upande wa baba nyanya yangu Muislamu ni Muislamu, lakini sasa katika upande wa baba wa mama ndio hawakuwa Waislamu.
mhm, mhm,
Sasa tukapelekwa huko na tukaanza shule zetu. Sasa hatukuwa tunajua ndio tulikuwa tunajua kuna madrasa, lakini sasa hatukuweza ile kupushiwa kusoma madrasa. Sasa hali ilikuwa tu ni hivyo hivyo. Naam.
mhm. Na ilifikaje mpaka ukajipata katika kanisa?
Ah, katika ujana tu marafiki zangu wanasema ile kampani ambayo natembea nayo. Sasa kule nilipoenda rafiki zangu wengi walikuwa ni Wakristo na ambapo ningeweza tu kujiunga nao kutembea nao katika pale ambapo wanaenda, kwa sababu sikuwa najua ni kwamba wao wenyewe walikuwa wananiambia msikiti na kanisa ni kitu moja, si Mungu ndiye anaombwa, Mungu ndiye anaabudiwa huko.
Mhm, mhm.
Sasa ikawa ni hivyo ni hivyo, yani nikajua ikiwa ni Mungu ndio Mungu ni mmoja na hizi kanisa na misikiti zimejengwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si mbona niende tu. Sasa ndio maana nikajikuta huko.
Na tunaweza sema nyanya yako ndio kidogo alichangia wewe kuingia katika kanisa.
Sio kweli kuwa kusema ni nyanya yangu, ni hata nilipoenda yeye hakujua.
Salamu.
Eh, ni ile muda unapata mlikuwa mnatembea, mnasikia kuwa huko kanisani, mkiambiwa sasa na wale wakubwa wa kanisa wanakuja wakitembea tembea mitaani mitaani, wanakuta watoto mnacheza, wanakuja wanaambia katika njia zao za kutembeza dawa sasa, wanaambia kanisani kuko hivi, watoto wanasoma, hakuna kuchapwa huko, baada ya kusoma kuna chakula.
Mhm, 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 mhm,
Sasa ikawa tunasikia kuna hadi chakula na hakuna kuchapwa.
mhm,
Ah, tukaamua tukasema acha tuende tujaribu tuone.
mhm,
Tulipoenda Tukaona ni vile vile, unaona mko tu style yenu, mnasoma kisha baadaye mnapewa juisi.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa nikaona kama yani ni raha yani. Ndio maana nilijikuta kanisani siku moja.
Aha.
Na,
Sasa ilikuwa tu hali ya utoto niseme.
na hali ya utoto yani sikuwa najijua kabisa, kwa sababu muda wenyewe sikuwa hata nimesoma madrasa, sijui chochote katika dini ya Uislamu, lakini mimi mzaliwa wa Kiislamu.
Aha. Aha. Mm. Mm. Mhm. Okay, Kiislamu. Na sasa hii ilikuwa kwa miaka ngapi? Ama kutoka which year to which year? Miaka ngapi?
Ah, hapo ilikuwa from 20, 2010 to around 2015.
Mm. Mhm. Mhm. Hiyo ukiwa katika shule ya msingi ya, aha.
Ah, around 2010 ya msingi yani. Naam.
Sasa mpaka ufike class 8 bado ulikuwa tu bado hujajitambua.
Ah, nilipofika darasa langu la saba nilibadilishwa kutoka kwa nyanya yangu na kupelekwa kwa mjomba wangu ambapo nilitoka kutoka Busia County nilienda Kajiado County, sehemu za Kitengela huko, na mjomba wangu alikuwa anafanya kazi huko.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa aliomba, kwa sababu alikuwa anakaa peke yake, akasema "Ah, yule mtu ambaye kidogo anamliwaza kupiga stori na yeye hayupo."
Mhm. Mhm.
Sasa akaniambia kama akamwomba mamangu kama naweza enda nikaekae huko naye, ndio maana nikapata huko shule class 7 kusoma huko kufika class 8.
Mhm. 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 Mhm.
Kidogo sana nilikuwa kwa sababu kulikuwa pia huko na watoto Waislamu.
Mhm.
Sasa kidogo nikaanza kuona wengine wanasoma Qurani, wanasoma Qurani class.
Mhm. Mhm. Kabla nikurudishe tu nyuma kidogo, mjomba wako alikuwa Muislamu ama hakuwa Muislamu?
Naam. Ah, hizo enzi mjomba tayari babangu alikuwa ashamlingania dini na alikuwa amesilimu tayari.
Ah, okay.
Naam.
Na sasa wewe ulijitambua lini ama miaka gani ulijitambua sasa?
Around 2019 nikaanza kuswali, lakini sikuwa naitambua swala lile.
Mhm. Aha.
Unaswali lakini hujui unafanya nini katika rukuu, hujui unasema nini katika sijda.
Mhm.
Kile kitu ambacho nilikuwa nimehifadhi ilikuwa ni Suratul Fatiha na part ya Suratul Ikhlas, Suratul Nas na Suratul Falaq.
Mhm. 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 Mhm.
Hizo peke yake, lakini pia hazikuwa sawa. Ni ile nilikuwa nafikiria nikiswali kwa nyumba naweza soma hizo kupitia tu yani, lakini pia hazikuwa sawa kulingana na vile mimi najua saizi na huko kitambo kidogo, yani nilikuwa nasoma vitu zangu tu eh,
Mhm. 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 Ah, ilikuwa tu hapa na pale, bora wewe umesema alhamdu wala dhalin, uko sawa.
eh, nikasema niko sawa mashallah.
Mhm. Mm. Na sasa ulianza masomo yako lini ya dini ya Kiislamu?
Around 2020 sasa fully nikajikuta niko Nairobi.
Mhm. Aha. Oh, ulikuja mpaka Nairobi kutoka?
Eh, tulipotoka Kitengela, mjomba alipata kazi Nairobi na tukatoka Kajiado sasa tukaingia Nairobi.
Aha. Aha. Okay, okay.
Na tulipofika Nairobi nikawa nikiwa kwa nyumba naona vitabu kwa simu yangu, kuna Qurani ambayo nilikuwa naisikiza kijana mmoja anajiita Yusuf Kalo.
Mm. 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 Mhm.
Sasa hiyo sauti yake kidogo ilikuwa inanivutia sana, alafu pia na tafsiri yake ilikuwa inaandikwa na tafsiri ya Kiingereza.
Mm. Mm.
Sasa ilikuwa ikisoma Qurani naangalia tafsiri, naona kama kuna maneno mazito katika katika Qurani yani, alafu kidogo akanigusa, nikaanza kutembea kutafuta msikiti uko wapi.
Mm. Mm.
Kidogo nilikuwa nimeenda sehemu za kutembea, katika kutembea tembea kwangu tu kujua sasa mimi kwa sababu nilikuwa mgeni.
Mm. Mm. Mm.
Sasa katika kutembea tembea Kayole nikafika sehemu za Greenspan, kukuja sasa nikafika hapo Clean Shelf, nikafika Masimba.
Mm.
Nilipofika Masimba nikaona msikiti na nje kwa nje sasa, lakini niliona kwa juu umeandika hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu Allah peke yake na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Mmoja tu. Mm. Mm. Mtume wake. Naam.
Nikasema haya maneno ya Kiislamu haya. Nikasema huu msikiti kumbe uko hapa na sio mbali na pale ambapo tunaishi.
Mm. Mm.
Sasa ikanibidi nifike kwa nyumba mapema Niwahi swala ya asir kwa sababu ilikuwa around kitu saa 9 na 40 hapo.
Mm.
Nikakimbia kimbia nikatawadha kwa sababu wakati huo nilikuwa nimejua kutawadha. Nikatawadha nikasema acha sasa niende msikitini. Kwanzia hapo ndio nikaona kama maisha yangu kidogo, nikawa nakuja msikitini naenda, nakuja msikitini naenda, ingawa kutakwa kulikuwa na classes, nilikuwa naona watu wanaingia ma class, lakini sasa mimi nilikuwa nashindwa hizi class wanafunza nini hapa. Ikawa na swali kisha naenda nyumbani. Lakini sasa siku moja nikasema hapana,
Acha niingie.
Acha niingie nione nini ambacho kinafunzwa huku. Ilikuwa ni fajir hiyo siku nikiingia class, ilikuwa class 2. Ilikuwa imeandikwa juu ni class 2, class ilikuwa ambayo ni ya katikati. Sasa kuingia huko ndani nikapata kuna watu wanasoma Qurani, wanasoma Qurani. Kuingia nikaketi chini, nikatoa salamu nikaketi chini. Watu wakasoma wakasoma, nikaona watu wanaenda. We ustadhi akaniuliza, wewe usomi? Mimi nikamwambia ustadhi, sijui kusoma.
Sijui kusoma.
Akaniambia kaa hapo.
Wakakuacha hapo.
Akaniambia kaa hapo, akaniacha class. Nikasema vipi, uoga ukaniingia.
Hapa wapi?
Nikasema hapa tena ni wapi hapa? Kidogo ikafanya moyo yangu tena ikuwe kama inakataa tena Uislamu, lakini nikasema acha tena kesho nitarudi.
Utarudi.
Kesho yake niliporudi nikapata kijana mmoja kidogo tulikuwa tunaenda na umri, anajiita Rashid.
Mashallah.
Huyo kijana kidogo nikamuuliza kuhusu Uislamu, akaniambia hamna shida, mimi naweza kufunza, tukutane wapi? Class. Tena ile class ambayo ananiambia ni ile class moja moja ile Ile niliacha.
Uliachwa.
Nikasema lakini nikasema sawa. Akasema utanipata hapo ndani. Nikasema sawa. Nilipomaliza swala ya magharib hiyo siku nikaona tena watu wanaingia class moja hiyo. Akasema kwa sababu alisema niingie, acha niingie. Nilipoingia nikampata anasomea ustadhi Qurani. Alipomaliza akaenda kuketi. Nikamfuata sasa yeye kwenye alikuwa amekaa. Kidogo hakuwa ni yule mtu ambaye ni mkali, kwa sababu tulikuwa hata pia tunaenda na umri. Sasa tukaongea, nikaona kama hapa nishapata rafiki, Nishapata rafiki tena mwalimu.
Rafiki.
Kidogo akaniambia vitu vingi kuhusu Uislamu, nikajuta, nikasema kumbe mimi sio Muislamu. Sasa kumbe mimi sio Muislamu kwa sababu ni makosa mingi nilikuwa nafanya katika swala. Sababu sikuwa najua hata mtu akiharibu udhu katika swala ataacha kuswali aende ashike udhu. Kwa sababu kuna muda hata nilikuwa unaona kama hata hewa kidogo imepita, unaendelea kuswali tu. Sasa ni ile tulikuwa tunaswali ada, wala tulikuwa tunaswali ibada.
Watazamaji, kuna kuswali ada na kuswali ibada. Gani unafanya? Je, umejua kurukuu vizuri 90 degree? Je, umejua kusujudu vizuri na viungo saba? Je, umejua shurutu za udhu kwanza, shurutu za swala, arkamu za swala zote? Kama hujui hizi, unaswali ada, sio ibada. Naam, pole kwa kukatiza.
Naam, naam.
Ulikuwa kwa kufunzwa kwa darasa.
Sasa nikawa nafunzwa nafunzwa nafunzwa, nikasema nikafunza, tulianza kusoma tukafunzwa mambo na tukaanza udhu kwanza upya sasa. Tukafunzwa udhu, nikaona kama sio ngumu kushika kwa sababu kidogo nilikuwa na content kidogo, nikasema hapa Nitashika.
Nitashika.
Tulipomaliza udhu tukaanza kujifunza dua kuingia chooni, dua ya kutoka, masharti za chooni, vipi ukiwa chooni unafaa kufanya nini, na ni nini maana ya kuomba dua ukiingia chooni. Nikaambiwa vingi sana kuhusu majini ambao wanaishi chooni, wa kike na wa kiume wachafu, na usipofanya hivyo wanaweza kuingia na nia yao ni kukudhuru, kukosanisha na watu. Nikasema, nikapiga picha nikasema ama ni vile ilikuwa kitambo. Nikasema lakini acha nijifunze, acha niweke moyo nijifunze. Tukaingia swala, Nikaona kama swala zangu nikawa zote zilikuwa mbaya mbovu kabisa.
Mm. Mm.
Mashallah, tukajifunza, tulitoka hapo tukajifunza dua mingi sana, kisha tukaingia katika vitabu za herufi ya Sarna, tukasoma ya Sarna takriban mwezi mmoja na nusu.
Mm. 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 Mm.
Nilivumilia, ikawa ingawa kidogo ilikuwa ngumu kidogo, lakini nilikuwa najua nini nataka katika dini, katika dini na ile miaka mingi ambayo nimepoteza takriban miaka 18 zote zilienda kama sijui Uislamu ni kusema nini.
Ngumu. Eh. Mm. Mm. Mashallah. Mhm. Ya salam.
Sasa hiyo ndio kidogo nilikuwa nafikiria, naenda nalala, nafikiria nasema, ah, Kesho narudi, nataka nirecover zile 18 years yenye nimepoteza.
Kesho narudi. Mm. Umewest. Mm.
Inshallah tukaendelea poa, tukamaliza Sarna, tukaingia Kurani, tukasoma Kurani kidogo.
Mm. Mhm.
Mwalimu wangu sasa, tulipofika juzi ya pili, mwalimu wangu pia akamaliza form 4 because pia alikuwa mwanafunzi.
Mhm. Aha. Naam.
Alipomaliza kidato cha nne akaniambia anataka kujiongeza pia yeye masomo, na hivyo ndivyo alivyoenda na nikabaki.
Mhm. Masomo. Mm. Aha. Na sasa tuseme ukilinganisha ushasoma tuseme Qur'an yako saizi iko kiwango gani, ama masomo yako ya kidini yamo kiwango gani ukilinganisha?
Nikilinganisha na hapo awali, saizi mashallah iko sawa yani kile ambacho naweza sema saizi niko sawa, lakini bado nataka, bado niko na ile njaa ya kuhifadhi Qurani nzima na bado ile elimu naitaka.
Mhm. Mashallah, mashallah. Mm. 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 Ya elimu. Eh, mm. Mhm. Aha. Uko juzu ngapi?
Eh. Kwa saizi nipo juzu ya pili, kwa juzu ya pili Suratul Qalam, huenda naimalizia malizia.
Mashallah, mashallah, mashallah. Na, ah, na tunakuombea Mwenyezi Mungu akujalie hekima na nguvu za kuhifadhi uhifadhi Kurani zote, Kurani yote I mean.
Naam, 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 inshallah.
Na pia kuna jambo nataka nikuulize ama nasaha.
Naam,
Je, kuna wenye pia kidogo Waislamu wenzetu wamezama mitini, japo wao ni Waislamu but lakini ni Waislamu jina, kuswali inaleta tatizo. Yeye amejua kuna swala tano, kuswali bado kidogo kiibada ajui kuswali vizuri, arkamu za dini ajui, labda akiswali ni Ijumaa peke yake.
naam,
Wanajua wengine wamejua, walisilimu wamejua Uislamu ni kuswali Friday peke yake, wengine pia ni Idi mpaka Idi.
naam.
Watu kama hawa, na wewe pia uchungu sasa, uchungu ushajua uchungu ya kidogo kuenda nje ya dini, unaweza waambia nini hao watu kama hao?
Ah, wallahi hapo nasaha yangu kwao, kwa sababu pia mimi nimekuwa huko nyuma, najua ni nini ambacho watakapo kuja yani ile wanasema kuregret, ule muda ambao watakuwa wanapoteza.
Mhm, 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 mhm,
Alafu kile kitu kibaya zaidi ni ikiwa sasa muda wako sasa unaona umeisha, eh, sehemu ambayo unajikuta wewe ni mgonjwa, unafikiria unasema laiti ningelijua, hiyo laiti ningelijua sasa, eh, ndio huwa inaumiza zaidi eh, unasema unafika maybe umefika muda wa uzeeni, unasema ujana wangu nilifanya nini?
mhm, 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 mhm.
Niliupoteza.
Poteza. Mm,
Niliupoteza katika njia gani?
mm,
Katika njia ya kulewa, eh, kuchokozana watu. Desturi yangu ilikuwa tu ni kuchapana, yani kuchokoza tu watu, yani sio katika mambo ya heri.
mm. Yeah.
Yani wakati wako uliupoteza sana, na huu wakati hautarudi.
Mm, mm, mm,
Ikiwa ni katika naswaha ya kuwanasia vijana ni yani kitu ambacho naweza waambia ni wajitahidi warudi katika njia sawa, kwa sababu wanasema itafika siku ya Kiyama watu watasema laiti ningelijua, laiti ningeliswali, na wangesema kwa sababu vile mifugo zitakavyohesabiwa, kisha Mwenyezi Mungu aziambie sasa nyinyi kuweni michanga, binadamu atataka awe mchanga, lakini haitakuwepo.
mhm. Waislamu. Mhm, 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 mhm,
Sasa ni ile mjue dini yenu Waislamu ambao mnanisikiza, usikue hata kama umefika kiwango, umefika unajua Suratul Fatiha, unajua umehifadhi Qurani, kuwa bado na ile kiu ya kutaka kujua sana, kwa sababu wanasema hiyo Qurani ndio utahifadhi, lakini ipe mwezi mmoja kama huisomi inaenda ikipotea.
mhm, mhm, mhm,
Ni kitu ambacho cha kusoma kila siku kila siku ndio ibaki katika akili yenu.
Mashallah. Aha. Kuna pia waliosilimu, sawa?
Naam.
Waliosilimu kidogo, wengine wamesilimu lakini hawajapata ile maelekezo mzuri katika dini, na labda saa zingine mmojawapo anasikiza, labda ajui kusoma ni lazima katika dini, sawa?
Naam.
Yeye anajua bora mimi naenda, mimi ni Muislamu, kama mimi ni msichana najua kujistiri, mambo ya maisha hapo. Watu kama hawa tukienda tu tukimalizia malizia, unaweza waambia nini?
Wale watu ambao wanasema katika lugha maarufu wanasema wamesilimu, ndio watu wanasilimu lakini hawapati mwongozo, mwongozo uliokuwa wa kisawa, kwa sababu utapata mtu amesilimu alafu anaachwa. Nasaha yangu kwa Waislamu, hizi ndio neema, hizi ndio thawabu ambazo tunaweza zipata. Ile kitu ambayo tutajitetea nayo mbele ya Mwenyezi Mungu ni kuwashika hawa watu ambao wamesilimu, kwa sababu unaambiwa katika moja katika sadakatul jaria ni ile utakapofunza mtu kitu cha heri kisha ashikamane nacho.
Naam.
Ikiwa wewe utakufa, basi ikiwa bado ataendelea kuisoma hiyo Qurani, wewe huko unahesabiwa, huko unapata thawabu.
Naam, naam,
Ukiwa kaburini huko unapata thawabu. Mfano umepatiana mkeka msikitini, mtu anaswali, huo mkeka huu ukikuja kufa, huo mkeka unaendelea kuswaliwa na Waislamu na Waislamu, ni thawabu unazipata.
Naam.
Sasa hawa watu ambao wanasilimu, hizi ni thawabu tusizitupe. Ikiwa umemsilimisha mtu Muislamu, mwelekeze, Usimwelekeze, usimwache aende, mshike mkono, mwambie ushasilimu.
Usimwache hivyo.
Nini kinachofuata? Umesilimu, ushakuwa Muislamu. Haya, inafaa ujue Uislamu ni kusema nini, Uislamu ni nini. Ndio maana kidogo hapa Takwa kwenye pia mimi ambao pia mimi nilirudi katika njia sawa.
Naam, naam.
Hapa tunakuanga na class, classes zinakuanga Masjid Takwa Masimba, class zinakuanga kuanzia badal maghrib hadi badal ishai.
Naam.
Tukisha swali ishai, kuna mafunzo ya lugha kwa sababu hata pia lugha lazima muhimu sana
Lazima muhimu, utaelewa Qurani vipi bila lugha ya Kiarabu?
kwa sababu utakuwa unasikia ustadhi anasoma Qurani mbele huku hujui maana yake. Sasa lugha pia tunajifunza Masjid Takwa Masimba, na elimu tunapata for free, mashallah. Hiyo ni neema, neema sana yani.
Neema min Allah.
Ustadhi wanatufunza free, free of charge. Unakuja wewe, umekuja umeingia katika Uislamu, urudi katika njia ya haki, kufunzwa unafunzwa bure. Kile kitu ambacho unahitaji ni kalamu, kitabu peke yake.
Vitu mbili tu.
Hiyo ndio gharama utakayoenda, lakini ilmu unaipata free.
Free.
Utajua kuswali Takwa, utajua nini nguzo za imani Takwa, utajua nguzo za yani kila kitu utapata Takwa.
Mashallah, mashallah.
Naam. Sasa ile kwa yule ambaye ananisikia ambaye yuko Kayole alafu anajua Masimba na kidogo huwa anajiuliza atajua nini, atajua vipi kuswali na ni Muislamu. Yani mlango uko wazi. Takwa Masjid Takwa Masimba, hapo karibu, anasema inakuwa karibu na Autogas, Opposite Autogas.
Autogas, opposite.
Hapo kuna msikiti, ingia ndani hapo uende class 2, utapata class 2, utapata maustadhi wanakuanga kila siku na elimu utapata.
Na pia kuna namba hapo kwa screen, wanaweza piga namba, wakipiga hilo namba watapata usaidizi.
Naam, Insha Allah.
Inshallah. Sasa tukimaliza tukirapa, kuna yapi ama uko na anything ya kuambia Waislamu kwa jumla?
Kwa ujumla kuhusu tu kuswali swala dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu iko katika Qur'an anasema Mwenyezi Mungu ameumba majini na binadamu kwa lengo lipi ameumba jini na binadamu?
Kuswali ni dini.
Kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hiyo ndiyo malipo peke yake mwanadamu analipa Mwenyezi Mungu, kuswali peke yake, na kile ambacho wewe utamwomba atakufanya nini? Atakupatia. Sasa ndugu zangu Waislamu, Usichoke hadi ile siku ambayo utaingia kaburini. Yani soma, kuwa na hamu ya kujua dini yako, na wale ambao huwa unataka ni kuingia katika Uislamu na hujui mbinu ya kuingia, utaingia vipi, karibu utajua Uislamu. Ukishaingia ndani ya Uislamu utajua Uislamu kwa kina sana, na Uislamu pia ni tiba, yani kama ni neema yani, kwa sababu Uislamu ni ile dini ambayo itakufunza wewe jinsi ya kuishi na watu, umeishi na jirani wako, haki gani utapatia jirani wako, uko na mke, haki gani, uko na watoto, utawalea vipi, vitu kama hizo. Yani Uislamu ni kuhusu maisha ambayo sisi tunaishi kwa ujumla. Naam.
Naam, shukran sana Manshur. Naam, Abdul Majid Manshur.
Naam.
Mtazamaji, kidogo tulikuwa tunasemezana na brother yetu ama ndugu yangu katika dini, na pia kama wewe kidogo uko na historia yako unataka kuambia wananchi ama Waislamu ama dunia nzima, umekaribishwa. Bonyeza namba unazoziona katika runinga yako, na insha Allah tutawasiliana na yote yatakuwa sawa. Kumbuka hiki ni Arqam Online TV na kila siku tunakuletea mambo kama haya. Kumbuka kuna darsa za kila siku, kuna hutuba za kila wiki na kuna tu daura na mhadhara, yote tu vitu za dini tunajumuisha hapa na